J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Another time, karibu kwenye Transfer News kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na kikubwa tunafahamu dirisha la usajili limefunguliwa tangu pale ambapo tarehe 1 mwezi wa 7 2025, na wadau wa soka wafuatiliaji wanataka kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika dirisha hili kubwa la usajili, hususan kwa vilabu vikongwe vikubwa viwili ambavyo vina wanachama na mashabiki wengi sana, Young Africans na Simba Sports Club. Sasa mimi naitwa Babu Ali kutoka hapa J&R Mtita TV, endelea kuwa pamoja nasi, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Sasa Young Africans bwana, tunaona everyday wakiwa wanaendeleza mwendelezo wa kutangaza vyuma vyao kupitia mitandao ya kijamii, kupitia application yao. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club tumeona jambo limekuwa kimya sana, lakini jana wametu alert kwamba wataanza kushusha vyuma na hivi sasa ni zamu yao. Sasa watani wametamba sana, lakini hivi sasa ni zamu ya Simba Sports Club. Tetesi zinaendelea kuwa kubwa zaidi, tukiona baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa nao. Jana nimekuletea tetesi nyingi sana kutoka Simba Sports Club na umekuwa wachezaji wengi sana ukisikia wakihusishwa. Tumesikia hapa Jonathan Sowah kwamba tayari ni mwekundu wa Msimbazi mnyama. Tukasikia wachezaji wengine ambao wanahusishwa pale Simba Sports Club kutua. Mfano mchezaji kama Alassane Kante amekuwa akihusishwa pale Simba Sports Club na wengine wengi ambao umekuwa ukiwasikia katika tetesi. Sasa hivi sasa ukiwasha simu yako utaona tetesi kubwa sana zinamuhusu mchezaji kutokea pale Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Simba Sports Club wanaendelea kuonyesha ujeuri na ukubwa wao barani Afrika. Sasa kuna chuma ambacho wamekishusha semekana kutokea pale Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hawa ni mabingwa wa African Football League pale ambapo ilipochezwa. Lakini Mamelodi Sundowns bwana, unafahamu wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa pia na pale nchini Afrika ya Kusini. Sasa ni nani huyo? Endelea kuwa nasi, karibu na subscribe YouTube channel yetu na mitandao yetu ya kijamii. Simba wamemsajili beki wa kati wa Mamelodi Sundowns anaitwa Rushine De Reuck ambaye mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba mwaka mmoja. Beki huyo mwenye umri wa miaka 29 alitumia kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu ya Maccabi Petah Tikva ya pale nchini Israel, ambapo alishiriki katika michezo minne na sasa ataanza safari mpya baada ya miaka minne kuitumikia Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Alijiunga na Masandawana kama beki bora msimu wa ligi kuu ya soka wakati akiwa na Maritzburg United mwaka 2021, ambapo alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa wa Simba Fadlu Davids. Beki huyo anatumia zaidi mguu wa kulia. Ndio tetesi ambazo zimekuwa zikiwahusu Simba Sports Club kuweza kumsajili beki wa kati kutokea pale Mamelodi Sundowns anaitwa Rushine De Reuck mwenye umri wa miaka 29. Sasa nataka tupite na uwasifu wake kiufupi ili tuweze kumfahamu vizuri, lakini pia yaliyomo yamo. Basi endelea kufuatana nami kupitia taarifa hizi fupi za tetesi ambazo nakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Rushine De Reuck alizaliwa tarehe 9 Februari 1996. Ni mchezaji wa soka la kulipwa Afrika Kusini ambaye anacheza kama mlinzi au kiungo mkabaji wa timu daraja la kwanza la Afrika Kusini pale Mamelodi Sundowns na timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, ambapo Simba Sports Club yasemekana wamekamilisha usajili wake. De Reuck alicheza chuo cha ACD huko Cape Town kama mchezaji mchanga na alifanya majaribio na Porto mnamo 2014. Kufuatia majaribio ya wiki mbili huko Pacos de Ferreira, alitia saini kwenye klabu hiyo mnamo 2014 kwa mkataba hadi Januari 2015. De Reuck alirudi tena Afrika Kusini muda mfupi baadaye, na hiyo ilitokana kuwepo na mabadiliko kutokana na kocha wa timu hiyo ya Pacos de Ferreira. Sasa aliamua kubaki Afrika Kusini. De Reuck baadaye alisema kwamba amejifunza mengi kutoka kwa meneja wa Pacos de Ferreira ambaye anaitwa Paulo Fonseca. Na baada ya kurejea Afrika Kusini, De Reuck alikuwa na majaribio na Ajax Cape Town, Cape Town All Stars, Milano United na Bombela United, lakini akakataliwa na timu zote hizo kabla ya kuchezea Hellenic kwa msimu mmoja. Katika msimu wa mwaka 2017 De Reuck alikula mkataba mwingine na timu ya hapo Afrika Kusini inaitwa Maritzburg United kwa kandarasi ya miaka miwili. Mechi yake ya kwanza kwenye klabu hiyo ilikuwa ni tarehe 20 Agosti 2017, ilikuwa ni dhidi ya Platinum Stars na walishinda kwa ushindi wa goli 2-0 ugenini. Na katika msimu huu alicheza michezo 11 ambao ulikuwa 2017-18. Msimu wa mwaka 2018-19 alicheza zaidi mara nyingi, alicheza takriban michezo 25 kwenye ligi ya Afrika Kusini. Lakini De Reuck moto uliwaka sana msimu wa mwaka 2019 na 20. Alianza kwa nguvu kubwa sana na alihusishwa na kuitwa na timu ya taifa ya kandanda ya Afrika Kusini. Mnamo Disemba 2019, meneja wa Maritzburg United Eric Tinkler alisema kwamba De Reuck alikuwa na sifa nyingi, lakini kwamba bado na mengi sana ya kuboresha kwenye uchezaji wake. Lakini baadaye tarehe 30 Januari 2021 ndipo ambapo Masandawana Mamelodi Sundowns, bingwa wa African Football League, waliweza kumpa kandarasi ya miaka 5. Kwa hiyo De Reuck katika nafasi anazocheza ni beki wa kati, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, pia anaweza kucheza kama beki wa kulia. Kwa hiyo hapa Simba wamevuna mali. Lakini mbali na hapo ana uzoefu mkubwa kwa sababu kuna michuano ambayo mikubwa alishacheza, mfano African Football League akiwa na Mamelodi Sundowns, CAF Champions League, Betway Premiership hapo Afrika ya Kusini, Nedbank Cup ambayo iko pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana. Kama Simba wamekamilisha usajili wake, ataenda kuwasaidia. Lakini ushindani mkubwa wa namba, tunaona kuna Che Malone Fondoh ambaye japokuwa amekuwa taarifa zikihusishwa kuondoka ndani ya Simba Sports Club, kama atabaki ataendelea kuwa na ushindani na namba na De Reuck. Abdulrazak Hamza pia beki wa kati pale Simba Sports Club ataendelea kuingia kwenye ushindani wa namba na beki huyo kutokea pale Mamelodi Sundowns. Yusuf Kagoma ambaye anacheza eneo la kati kama kiungo mkabaji ataenda pia kuingia katika vita ya namba na mchezaji huyu kutokea pale Mamelodi Sundowns. Kiukubwa pia Fadlu Davids ameshawahi kufanya naye kazi, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamfahamu, na kama tunavyosikia tetesi kwamba kocha pia anahusika kufanya usajili, yawezekana ukawa ni usajili wake. Baadhi ya wachezaji ambao wametoka Afrika Kusini kwenye ligi yetu wanaanza kuingia sasa. Tunafahamu hapa alishawahi kuwa Young Africans mchezaji Skudu Makudubela ambaye ametokea Afrika Kusini na ni raia wa Afrika Kusini. Lakini pia tunaona De Reuck na akiingia pia katika kikosi cha Simba Sports Club. Nipe komenti yako hapo chini, ni usajili wa aina gani kwa upande wako pale Simba Sports Club? Kwa rekodi zake, wasifu wake, unaona na wafaa wekundu wao wa Msimbazi kuelekea msimu unaofuata wa mwaka 2025-26, ikiwa Simba mafanikio makubwa ameyapata msimu uliopita ni kucheza hatua ya fainali kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Niachie maoni yako hapo chini. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.